Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Kocha mkuu Mwinyi Zahera amesema hatishiwi na kasi ya Simba katika mbio za kuwania ubingwa kwa kuwa bado Yanga ina nafasi ya kutoa taji hilo msimu huu. Kauli ya Zahera imekuja muda mfupi baada ya Yanga kuchapwa bao 1-0 na Mtibwa Sugar kwenye uwanja wa Jamhuri Morogoro juzi. Wakati Yanga ilipopoteza mchezo huo, Simba ilishinda kwa goli 2-1 dhidi ya Coastal Union kwenye uwanja Mkwakwani Tanga. Akizungumza, Zahera amesema Yanga ina nafasi ya kutoa ubingwa kwa kuwa matumaini ya kushinda mechi zote sita zilizobaki, huku akiomba dua baya kwa Simba. Yanga ina pointi 74 na ikishinda mechi zote sita itafikisha pointi 92, na Simba ina pointi 60, ikishinda mechi zake zote 15 zilizobaki itafikisha pointi 105 na kutoa ubingwa. Zahera amesema bado wana nafasi ya kuwa mabingwa sababu wanaongoza ligi kwa idadi ya mechi ambazo Simba wamebakiwa nazo, hazimpi presha kwa kuwa katika soka lolote linawezekana kutokea. Alipoulizwa kuhusiana na Azam, wakati Zahera akiamini katika soka lolote linawezekana kutokea, anapaswa kuhakikisha anaifunga Azam inabeba matumaini ya ubingwa ya Yanga na Simba msimu huu. Yanga ina mechi mbili dhidi ya Azam nyumbani na ugenini, huku Simba nayo ikiwa na mechi moja dhidi ya timu hiyo. Azam itacheza dhidi ya Yanga Aprili 29. Mechi nyingine itapigwa siku ya mwisho ya kufunga msimu huu wa ligi. Simba na Azam itacheza Mei 12 baada ya Simba kushinda mabao 3-1 katika mechi ya kwanza. Kama Yanga itapoteza mechi ijayo dhidi ya Azam, basi ndio itakuwa imejiwekea nafasi ngumu ya kutoa ubingwa msimu huu. Hivyo ni ngumu au ugumu mkubwa utaazimia kuwa kwenye kombe la shirikisho ambako Simba ishatolewa. Rekodi zinaonyesha tangu mwaka 2015 timu hizo zimekutana mara sita na Yanga imeshinda mechi mbili tu, Azam imeshinda moja na zimetoa sare mara tatu. Wapinzani wao Simba wanaweza kupata wakati mgumu kwa Azam kwa sababu wanalambalamba hao hawatakubali kufungwa tena baada ya mechi ya mzunguko wa kwanza kukubali kipigo cha goli 3-1. Kwa upande wa Simba tangu mwaka 2015 timu hizo zimekutana mara tisa. Simba imeshinda mara 4, sare 4, Azam imeshinda moja, na mara ya mwisho Azam kuifunga Simba kwenye ligi ni Machi 30, 2014 iliposhinda goli 2-1. Kocha wa Azam Abdul Mingange amesema hesabu zake zipo katika mbio ya kutoa ubingwa kombe la FA kwa kuwa hawana ubavu wa kutoa taji la ligi kuu Tanzania bara msimu huu. Wakati huo huo, Azam ilichapwa goli 1-0 dhidi ya Ndanda Football Club katika mchezo wa ligi kuu Tanzania bara uliochezwa kwenye uwanja wa Nangwanda Sijaona mkoani Mtwara. Azam ipo nafasi ya pili katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara ikiwa na pointi 66 na Ndanda imefikisha pointi 43 baada ya kuweza kufunga Azam Football Club. Nikukaribisha kupitia Dream Online TV uweze kuachia maoni yako kuhusiana na taarifa hii, lakini baada ya hapo pia hakikisha una subscribe na kukaribisha wengine ambao hawajasubscribe kama wewe tayari, na kubonyeza alama ya kengele ya baada ya hapo utakuwa unapokea taarifa zote mbalimbali bila wasiwasi wa aina yoyote ile. Mimi naitwa Kevin Novati na kukubali zaidi, na mimi pia unanikubali. Karibu sana wakati mwingine tena, panapo majaliwa na uhai, tuweze kujizana taarifa hizi zote mbalimbali zinazojiri Tanzania na nje ya Tanzania. Basi ndo hivyo.